Baba kapate kuambatana na kila mmoja ambaye amejihudhurisha mahali hapa siku ya leo. Basi wakati tunapokuwa tunakwenda katika kipindi cha neno, Roho Mtakatifu ukafurike mahali hapa Bwana, hata kumsaidia kila mmoja aliyoko mbele zako katika jina lako Bwana Yesu, amen. Tuketi tuombe kwa ajili ya somo. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Ni wakati ambao tunakwenda kulisikia neno lako. Tunakusihi Bwana, ukawe wakati ambao Mungu utanena na kila mmoja aliyejihudhurisha mbele zako, asiwapo awaye yote ambaye atakuwa amejihudhurisha hapa na asipate kupokea kutoka kwako, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho hawajanyenyekea hata leo. Hawajanyenyekea hata leo. Yeremia sura ya 44 na mstari ule wa 10. Yeremia 44 mstari wa 10. Hawajanyenyekea hata leo, wala hawakuogopa, wala hawakuenenda katika sheria yangu, wala katika amri zangu nilizoziweka mbele yenu na mbele ya baba zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yeye aliyetuumba, aliumba mbingu na nchi, alituumba ili tuweze kumwabudu. Alituumba ili tuweze kumtumikia. Alituumba na ni wajibu wetu sisi kama viumbe vyake kunyenyekea mbele zake. Watu wote, wafalme na watu wa kawaida, wote viumbe tulipaswa kunyenyekea mbele zake Mungu. Na mbingu leo inashangaa inapoona wanadamu walio viumbe, wanadamu walioumbwa ni watu wenye mioyo ya kutokunyenyekea. Mbingu inatushangaa sana sana. Mungu akawashangaa watu hao, akawaambia watu hao kwamba hawajanyenyekea hata leo. Ni lugha inayoonyesha kwamba Mungu alikuwa anatarajia kwamba watu hao watanyenyekea, wanadamu hao watanyenyekea, lakini hawajanyenyekea hata leo. Na ndivyo tulivyo hata wakati huu. Bado tumekuwa ni watu ambao hatunyenyekei mbele za Mungu, yeye aliyetuumba. Hata pale tunaposema kwamba tunamwabudu Mungu katika roho, hatuwezi kumwabudu Mungu tusiyemnyenyekea. Ni jambo ambalo haliwezekani. Kunyenyekea ni kuchukua nafasi yetu sisi kama viumbe vya Mungu, kama viumbe vyake aliyetuumba ili atutawale na kututiisha chini ya mamlaka yake. Nasi tuwe wanadamu wenye moyo wa ufahamu na kunyenyekea mbele za Mungu. Mungu alitarajia kwamba kila mwanadamu atakuwa na moyo wa ufahamu na kunyenyekea. Moyo wa ufahamu na kunyenyekea. Daniel sura la 10 mstari wa 12. Kitabu cha Daniel katika Biblia sura ile ya 10 na mstari wa 12. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Laiti tungalijua kuwa na moyo wa ufahamu na wa kunyenyekea, ndiyo unaotupa sisi kusikilizwa na Mungu, na Mungu akachukua hatua kwa ajili ya maombi yetu. Lakini kwa vile ambavyo hatuna moyo wa ufahamu, hatuna moyo wa kunyenyekea, tunapoteza sifa ya kusikilizwa na Mungu, sifa ya kuhudumiwa na Mungu tunaipoteza, kwa Kwa sababu ni wale tu wenye moyo wa ufahamu, unamfahamu Mungu, wenye moyo wa kunyenyekea, hao ndio ambao Mungu anawasikiliza na tena anachukua hatua katika yale ambayo watu hao walikuwa wameomba. Mungu wetu ni mkamilifu, ni mtakatifu, kinyume cha maisha yetu ya mapungufu mengi sana. Yeye ni mwenye haki. Mungu ni mwenye haki. Sisi hatuna haki. Hatuna haki yetu wenyewe. Sisi ni wahitaji wa neema yake. Tunahitaji huruma zake. Tunahitaji rehema zake na fadhili zake. Na huyo Mungu yeye mwenyewe ndiye mwenye kutuhesabia sisi haki katika Kristo, na inakuwa ni kwa neema yake tu. Hatuna haki sisi. Tumejaa mapungufu. Tumejaa mambo mengi yasiyompendeza Mungu. Uponyaji wetu ni pale ambapo tunakuwa wanyenyekevu, tunapokuwa watu wepesi wa kurudi mbele zake na kujikabidhi mbele zake na kutubu maovu yetu na kumwambia huyo Mungu atusaidie, kwa sababu hatuna haki ya kwetu sisi wenyewe. Haki ambayo tunahesabiwa kwetu ni ile iliyo katika Kristo Yesu. Ndio maana Mungu anasema HAWAJANYENYEKEA hata leo. Hatujarudi, hatujamjia yeye kwa namna ile ambayo Bwana anahitaji ili tuonekane ni wenye sifa ya kunyenyekea mbele zake katika jina la Yesu. Yeremia sasa sura 44, tuanze mstari wa 9 mpaka mstari ule wa 11. Yeremia 44 mstari ule wa 9 mpaka mstari sasa wa 11. Je, mmeusahau uovu wa baba zenu na uovu wa ufalme wa Yuda na uovu wa wake zao na uovu wenu wenyewe na uovu wa wake zenu walioutenda katika nchi ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu? Hawajanyenyekea hata leo, wala hawakuogopa, wala hawakuenenda katika sheria yangu, wala katika amri zangu nilizoziweka mbele yenu na mbele ya baba zenu. Basi kwa sababu hiyo Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tazama, nitaelekeza uso wangu juu yenu ili niwaletee mabaya, hata kuwakatilia mbali Yuda yote. Kutokunyenyekea, maisha ya kutokunyenyekea yanatufanya sisi tuwe tujione ni watu ambao hatuna shida na Mungu. Kinyume cha kunyenyekea ni kiburi. Kinyume cha kunyenyekea ni kiburi. Kwa tunakuwa ni wenye kiburi mbele zake Mungu. Tunaona hatuna haja na huyu Mungu. Hakuna msaada wowote. Tunaweza sisi wenyewe tukaishi, tunaweza sisi wenyewe tukafanya kila kitu, tunaweza. Hatumhitaji Mungu, hana umuhimu kwetu. Kiburi, kiburi. Lakini mtu mwenye kunyenyekea ni yule ambaye anajua kwamba hawezi kufanya jambo lolote, hawezi kufanikiwa katika lolote, hawezi, hawezi, hawezi kabisa kama Mungu hajamwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi pasipo Mungu, hawezi pasipo Yesu. Na atakuwa ni mtu ambaye wakati wote anajitegemeza kwa Mungu kwa maombi na kwa kujidhili, kwa kujishusha na kwa kuja mbele zake, akiitafuta haki yake Mungu na si haki yake yeye mwenyewe. Na haki yake Mungu tunajua kwamba inapatikana kwa Kristo Yesu, pale ambapo tunamjia Mungu na tukihitaji msaada kupitia kwa Kristo. Lakini sivyo tulivyo. Mambo yetu mengi tunakwenda wenyewe, tunafanya wenyewe, Mungu hatuna haja naye, na matokeo yake tumehesabika kuwa ni wenye kiburi na Kukosekana kwa unyenyekevu kuna madhara makubwa sana ambayo leo yako juu ya watu na wala wao wenyewe hawajui kwamba tatizo ni nini. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari ule wa 6 mpaka wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 7. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Aha. Mungu anajishughulisha sana kwa mambo yako, kwamba unajua au hujui, anajishughulisha sana kwenye biashara yako, anajishughulisha sana kwenye hiyo familia yako, anajishughulisha sana kwenye hiyo kazi yako, anajishughulisha sana hata kwa habari ya imani yako. Lakini Mungu anaacha inapokuwa mtu anyenyekei, haonyeshi kwamba ana uhitaji kwa Mungu, haonyeshi kwamba anayeweza yote kwa sababu yeye anamwezesha. Mtu huyu hanyenyekei, wala si mtu anayemjia Bwana na kumtwika yeye fadhaa zake zote. Anaona kwamba anaweza kushughulika na fadhaa zake akazitafutia majibu, anao huo uwezo. Mungu anaacha, hajishughulishi na mambo yako, anakuacha mwenyewe. Shughulika mwenyewe, anakuacha mwenyewe, ushughulike na fadhaa zako mwenyewe, zibebe mwenyewe, nenda nazo mwenyewe, tembea nazo mwenyewe, alafu tuone kwamba utafika wapi, utafika wapi. Yeye anasema hawajanyenyekea hata leo, bado ni watu ambao wamekaza shingo zao zimekuwa ngumu, bado ni wanadamu ambao hawajui umuhimu wa kunyenyekea mbele za Bwana, hawajanyenyekea. Lakini sasa tuone jinsi ambavyo Danieli alivyokuwa mnyenyekevu. Danieli hakuwa naumwa wala kuwa na matatizo. Ni roho tu ya unyenyekevu iko ndani yake. Ni moyo wa ufahamu na unyenyekevu alio nao Danieli, kwa sababu anajua Mungu aliye muumbaji na yeye aliye kiumbe. Basi ni wajibu wa kiumbe kunyenyekea muumbaji, si kwa sababu yoyote ile, hapana, ni kwa sababu tu mwanadamu ni kiumbe na Mungu ni muumbaji. Sisi lazima kunyenyekea katika jina la Yesu. Wengine tutasubiri kwanza, tumepatwa na kutupata, ndipo tunapoanza kunyenyekea sasa. Mungu wangu, oh Bwana wangu. Unyenyekevu unaokuja kwa sababu ya matatizo, Mungu hauhitaji huo. Mungu anahitaji sisi tunyenyekee, si kwa sababu tuna matatizo. Tunyenyekee kwa sababu sisi ni viumbe na yeye ni muumbaji. Tunyenyekee kwa sababu hatima ya maisha yetu, uhai wetu, nafsi zetu na roho zetu ziko katika uweza wake, zipo katika mikono yake, naye ndiye anayeshikilia pumzi zetu. Yeye kama Mungu, sisi kama viumbe, ni wajibu wetu kunyenyekea kwa sababu yeye ndiyo Mungu aliyetuumba katika jina la Yesu. Tuangalie Danieli. Danieli sura la 10. Tuone kwa nini Danieli alikuwa mnyenyekevu hivyo na tabia ile ilimsaidia nini mbele za Mungu. Danieli sura 10 mstari wa 2 mpaka wa 3, alafu mstari wa 7 mpaka 12. Danieli sura 10 mstari wa 2 mpaka wa 3, alafu mstari ule wa 7 mpaka mstari ule wa 12. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili, sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Mstari wa 7 mpaka 12 sasa. Nami Danieli Nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu. Walakini naliisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeielekea nchi. Na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, Daniel, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sana sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ilikuwaje? Daniel alipata ufunuo kwamba kuna vita kubwa inakuja. Kama jinsi ambavyo watu wengi hapa tumekuwa tukishuhudia wakati mwingine ndani ya mioyo yetu kwa mambo ambayo yametokea tayari, au tunashuhudia kwamba kuna jambo fulani linakuja. Hakuna tofauti, ndivyo ilivyokuwa kwa Daniel. Lakini Daniel kwa sababu alikuwa na moyo wa ufahamu na moyo wa kunyenyekea, akajua ya kwamba jambo lile baya aliloliona, ikiwa atatia ufahamu mbele za Mungu wake akanyenyekea, huyu Mungu anaweza akaepusha jambo hilo baya au mambo hayo mabaya yanayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapo katika Danieli, hapo tulipoangalia sura la 10 mstari wa kwanza. Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza. Uone kitu gani ambacho alitangulia kukiona Danieli hata akaamua kuomboleza na kuacha kula na kunywa. Katika mwaka wa 3 wa Koresh mfalme wa Uajemi, Daniel ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno. Alifanya nini? Alifunuliwa neno. Na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikuulize neno, mara ngapi umeshafunuliwa neno? Tena neno la mambo mabaya. Wamekuwa kinjia watu wengi, oh, mtumishi wa Mungu, yani mimi nimeota siku na msiba, si ndugu zangu wamekufa, si nimeota, si nini. Umefunuliwa neno. Mungu amekufunulia neno. Baada ya kuwa amekufunulia neno, umefanya nini? Amekupa roho ya ufahamu. Je, unayo na roho ya unyenyekevu? Unayo roho ya unyenyekevu? Sababu roho ya unyenyekevu inakuhitaji uje mbele za Bwana, kama jinsi ambavyo Daniel alifanya hapa. Anaelezea katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Akawa amepanga sasa juu ya vile vita vikubwa alivyoviona ambavyo Mungu amefunulia kwamba atakuja kwa maombolezo, atakuja kwa maombi ya kuomboleza, atakuja kwa maombi ya kuomboleza. Majuma matatu sikula chakula kitamu, wala nyama, wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Hata majuma matatu kamili yalipotimia. Nami Daniel nikaona maono haya peke yangu. Nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya. Sikiliza, huwezi kuona maono kama wewe sio mnyenyekevu, kama huna roho ya ufahamu wa Mungu wako, huna roho ya kunyenyekea kwa Mungu wako. Maono yanatoka kwa Mungu. Watu wengi hapa hatuoni maono. Mungu hatupi maono.
Kwa sababu hatuna roho ya ufahamu ya kumjua Mungu, hatuna roho ya kunyenyekea. Mungu akuonyeshe nini? Akuonyeshe nini wakati huna kunyenyekea? Hata ukiona huna kunyenyekea. Maono ya nini? Maono watapewa watu ambao Mungu anajua huyu ana roho ya ufahamu, na akipewa maono huyu mtu anayo roho ya kunyenyekea. Maana baada ya maono lazima mtu uchukue hatua ya kunyenyekea mbele za Mungu kutokana na maono uliyoyaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, unajua mimi nashangaa, mimi mbona sioni maono? Mimi mbona sioni maono? Ndio. Huwezi kupewa kuona maono wakati huna roho ya ufahamu, huna roho ya kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaweza kuona Daniel anapewa hapa maono, anaonyeshwa mambo, alafu sasa Mungu anajua huyu atachukua hatua. Mstari ule wa 7. Nami Daniel nikaona maono haya peke yangu. Aliona peke yake. Maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu. Walakini niliisikia sauti ya maneno yake. Unaona? Mtu aliye mnyenyekevu atapewa na kusikia nini? Sauti. Maana kuna mambo ambayo anatakiwa ayasikie apate kuelewa nayo. Nikaisikia sauti ya maneno yake, ndipo niliposhikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeelekea nchi. Tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, E Daniel, mtu upendwaye sana, mtu upendwaye sana. Mungu anawapenda wanyenyekevu. Wanyenyekevu ni watu ambao wanajua kwamba hatima yake iko mikononi mwake Mungu. Ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, ni mtu ambaye anautafuta uso wa Mungu, ni mtu ambaye anajishusha, anajidhili mbele za Mungu. Anaweza kuacha kula, akaacha kunywa, akaacha kila kitu, akawa na muda wa kusema na Mungu. Mtu alimnyenyekevu anapendwa sana. E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Unaweza kuona Mungu anasikia maombi ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hapa tunaomba, lakini si maombi ya unyenyekevu. Tunaomba maombi yetu sisi wenyewe kwa namna yetu, lakini si kwa namna ya kuja mbele za Mungu aliyetuumba sisi tulio viumbe, hali tukiwa na ufahamu na kutambua ya kwamba yeye ndiye Mungu pekee aliyetuumba, Mungu pekee wa kumtegemea na kumtumaini, na kwamba hatima yetu iko mikononi mwake. Tukaja mbele zake kwa kujidhili, tukaja mbele zake kwa kulia, tukijua ya kwamba hakuna mwingine mwenye uwezo juu ya maisha yetu, hakuna mwingine mwenye uwezo juu ya yale yaliyotupata, ni yeye Mungu pekee yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alikuwa mnyenyekevu. Alikuwa mnyenyekevu. Alikuwa anajidhili mbele za baba yake. Hakuhesabu kule kwamba yeye ni mwana wa Mungu, ametoka mbinguni akaja hapa duniani, kwamba ni kitu cha kushikamana nacho. Hapana, bado alipokuwa duniani alinyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Si kunyenyekea tu, na tunaona jinsi ambavyo katika kunyenyekea kwake Kristo alivyokuwa mwombaji, na aliomba kwa machozi. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 na mstari ule wa 29. Mathayo 11:29.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Yesu alikuwa mnyenyekevu sana. Ndio na watu walimtemea mate, si walimtukana, fanya nini? Lakini alikuwa na ufahamu juu ya baba yake. Alikuwa anajua alichokuwa anakifanya. Waebrania sura 5 mstari wa 7. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Hivi kama Yesu leo anaomba na kulia na kunyenyekea kwa viwango, lakini Mungu anaweza kufanya awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Hivi wewe unayemjua awezaye kukuokoa na kukutoa katika mauti ni nani? Ni nani? Mbona unyenyekei? Mbona hujamwendea huyo kwa dua na maombi na kwa kulia na kwa machozi? Huna moyo wa ufahamu na unyenyekevu. Huna. Huna. Unapojua kwamba sasa hapa nilipo, huyu ndio mwenye final say, huyu ndio mwenye maamuzi ya mwisho juu ya maisha yangu, huyu ndio mwenye maamuzi ya mwisho juu ya ugonjwa nilio nao, kwamba nitapona au nitakufa. Huyu ndio mwenye maamuzi ya mwisho juu ya hatima yangu, kwamba ninakwenda motoni au ninakwenda mbinguni. Oh, mwanadamu, utanyenyekea mbele zake huyo, utanyenyekea mbele zake huyo, utautafuta uso wake, utalia kwa machozi, makamasi yatatoka. Yesu alifanya hivyo. Yeye ni mnyenyekevu na ametupa sisi kielelezo na mfano jinsi ambavyo maisha yake yalikuwa ni maisha ya kunyenyekea. Na maandiko yanasemaje? Alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yetu hayasikilizwi kwa sababu si maombi ya kunyenyekea. Wengine tunaomba hapa kwa sababu tumeambiwa tu tuombe. Oh, tumeambiwa tu tuje kwenye maombi, na tunakuja kwenye maombi kwa sababu tumepangiwa kuomba. Kuomba kwenye maombi yetu ni zamu, kuomba, lakini si maombi katika unyenyekevu. Maombi yako unayoomba hayana majibu, husikilizwi. Si maombi katika ufahamu na unyenyekevu. Biblia inasema kwamba akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Mtu anayenyenyekea ndani yake kuna kumcha Bwana, kuna kumhofu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiulize mwenyewe, maombi yako ni ya kunyenyekea wewe? Mbona unalalamika, yani maombi, kila siku maombi, huoni hata haja maombi, huna kiu ya kuomba, ndani yako hakuna shauku ya kunyenyekea mbele za Mungu ukamweleza hatima yako. Mungu ambaye anajishughulisha sana na mambo yako, ndio mambo yako hayaendi, hujawahi kwenda kwake na kunyenyekea na ukamtwisha fadhaa zako zote, ukamwelezea mapito yako, ukamwelezea changamoto zako, ukamwelezea kwa kunyenyekea, kwa dua na maombi na kwa kulia na machozi namna hiyo. Lini ulifanya hivyo? Alafu sema, yani, na mbaya zaidi sasa, baadaye ya kunyenyekea, wengine sasa wanaona kwamba shortcut, nafikiri waende wakawekewe mikono, waende kwa watumishi wa Mungu wakawekewe mikono, mahali ambapo unatakiwa wewe mwenyewe kunyenyekea. Unajua tunaponyenyekea Kuna mambo mengi sana. Roho Mtakatifu atakuonyesha wakati mwingine udhaifu wako, atakuonyesha uovu wako, atakuonyesha jinsi ambavyo wewe mwenyewe umekuwa mbaya sana, umekuwa mbali na Mungu, umemwacha Mungu. Atakuonyesha wakati mwingine mambo gani ambayo huenda yamekuwa ni chanzo cha Mungu kukuacha wewe, na kwa sababu hiyo utalia, utatubu, utatengeneza na maisha yako, utanyenyekea kwa yeye aliyekuumba wewe kama kiumbe. Tunapoteza hiyo nafasi. Sikiliza, unapokwenda kwa mtumishi, mimi sitatubu kwa ajili yako, mimi nitakuombea tu. Bwana, mtumwa wako huyu ni mgonjwa, mponye. Kumbe wakati mwingine unayo kesi, una kesi mbele za Mungu, na Mungu anataka unyenyekee, Mungu anataka utengeneze, Mungu anataka utubu, Mungu anataka ulie kwa machozi, kwa dua na maombi, ili Mungu akutoe katika hilo ambalo limekupata katika jina la Yesu. Tusitafute njia za mkato. Wenzetu waliofanikiwa walikuwa ni watu wanaonyenyekea. Unapokwenda mbele za Bwana kwa kunyenyekea, kwanza unaanza wewe mwenyewe. Unaanza wewe mwenyewe kutafuta kwanza upatanisho wako na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kwanza kutengeneza maisha yako kwamba oh Bwana, ni kweli mimi sio mwenye haki mbele zako, mimi ni mtu mwovu, lakini Mungu wangu nisamehe, Mungu wangu nirehemu. Si kwamba mimi nimekuwa ni mwenye haki, kwa sababu kila siku sisi tunafanya yasiyopendeza mbele zake. Unadhani Mungu anatuangalia kwa jicho gani? Mungu anakuangalia kwa jicho gani? Na hakuna kutengeneza, hakuna kurekebisha. Ni watu kwamba Bwana nifanyie hili, Bwana nataka hili, Bwana fanya hivi. Umeshaangalia wajibu wako upande wa pili, Mungu anataka wewe ufanye nini katika maagizo yake? Mungu anasema kwamba watu hawa hata hawaogopi. Watu hawa hata hawaogopi. Na Mungu anasemaje? Ikiwa watu hawa watajinyenyekesha mbele zangu na kuziacha njia zao mbaya. Kunyenyekea ni pamoja na kuombea Bwana kwamba unaziacha njia zako mbaya. Umekuwa na ufahamu katika Mungu. Wewe mwenyewe umejitafakari kwanza mwenyewe. Usiende tu mbele za Bwana kana kwamba wewe ni mtu mwenye haki. La hasha. Mambo ya Nyakati wa Pili. Maombi haya kutokunyenyekea yamewafanya watu wengi sana hawajui wamekwama wapi. Juu umekwama wapi? Huwezi kusonga mbele kama wewe huna maombi ya kunyenyekea. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 7 mstari wa 14 mpaka 15. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 7 mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 15. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno liko wazi kabisa. Watu wanaoitwa kwa jina langu ni nani? Ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio tunaoitwa kwa jina la nani? Kwa jina la Bwana. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote lazima tujifanyie operation sisi wenyewe. Tujifanyie operation sisi wenyewe. Na mtu ambaye ananyenyekea, yani Roho wa Mungu atakuwa na kuonyesha ni wapi ufanye operation kwenye maisha yako, ni wapi uligeuka, ni wapi ulikosea, Ni mambo gani uyaache? Maana haiwezekani ukawa katika kunyenyekea, ukawa katika roho ya ufahamu, roho ya kunyenyekea katika maombi namna hiyo, alafu roho asikuonyesha. Atakuonyesha. Atakuonyesha. Mungu ni Mungu ambaye tunatengeneza naye kila iitwapo leo katika jina la Yesu. Wokovu sio wokovu wa jana. Ndio maana maandiko yanasema kwamba saa ya wokovu ni lini? Saa ya wokovu ni lini? Ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa, sio jana, sio juzi. Sasa je, sasa na Mungu wako sasa ukoje na Mungu wako sasa hivi? Iko namna gani? Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi ambavyo sisi wenyewe tunajifungia. Hatuna roho ya unyenyekevu, tunajifungia. Tunajifungia. Wakati mwingine tunaweza tukajifungia, hata nchi ikajifungia, familia inaweza kujifungia kwa kukosa unyenyekevu namna hiyo, familia mzima mzima. Asema basi sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu ambao mahali hapa. Kufumbuka kwa macho ya Mungu, Mungu kusikia, masikio yake kusikiliza. Anataka roho ya kunyenyekea. Sio unaomba tu, unaombaomba kibabe, unaombaomba tu kana kwamba si unamuomba mjomba wako si nani. Mungu aliyekuumba wewe kiumbe, maombi gani hayo? Na maombi ya kunyenyekea. Daniel akamwambia kwamba ewe Daniel, mtu upendwaye sana, sio kidogo sana, kwa sababu ya maombi aliyokuwa nayo, maombi hayo ya kunyenyekea. Katika Biblia kuna wakati ambao wakuu wa Yuda, wakuu wa Yuda, wakuu wa Israeli, falme walijinyenyekeza mbele za Bwana. Mungu akasema hata waharibu. Alikuwa na mpango wa kuleta mambo mabaya juu yao, lakini alipoona kujinyenyekeza kwao, Mungu akagairi, akasema basi tayaleta yale mabaya ambayo niliyokusudia juu yenu. Mambo Nyakati wa Pili sura 12 mstari wa 5 mpaka wa 7. Mambo Nyakati wa Pili sura 12 mstari wa 5 mpaka wa 7. Ndipo akaja Shemaya nabii wa Rehoboamu na kwa wakuu wa Yuda waliokusanyika Yerusalemu kwa sababu ya Shishaki, akawaambia, Bwana asema hivi, ninyi mmeniacha mimi, ninyi mmeniacha mimi, kwa hiyo nami nimewaacha ninyi mkononi mwa Shishaki. Huyo Shishaki alikuwa ni adui yao. Mungu akawaacha kwenye mikono ya adui yao awatese. Mstari wa 6 na kuendelea. Ndipo wakajinyenyekeza wakuu wa Israeli na mfalme, wakasema Bwana ndiye mwenye haki. Kuna mara nyingi sisi tunajihesabiaga haki, hatuna haki yoyote, hatuna haki yoyote sisi. Bwana ndiye mwenye haki. Naye Bwana alipoona kwamba wamejinyenyekeza, neno la Bwana likamjia Shemaya kusema, wamejinyenyekeza, sitawaharibu, lakini nitawapa wokovu punde, wala ghadhabu yangu haitamwagika juu ya Yerusalemu kwa mkono wa Shishaki. Bwana Yesu asifiwe. Kujinyenyekeza, ndugu zangu, katika kujinyenyekeza unajiponya nafsi yako na mambo mengi sana. Adui zetu wanapata nguvu, hawa akina Shishaki, hawa akina Shishaki ambao wanakuja kwetu kwa namna nyingi, wanatushinda, wanatushughulikia kwa sababu tumekosa unyenyekevu. Unyenyekevu ni mtu anakuwa tuna maombi ya namna ya kuomba na kulia, hata kama hakuna unachojishuhudia kwamba umekifanya, bado unamwambia Bwana, mimi ni mwenye dhambi mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tulivyo, ndivyo tulivyo. Bwana, mimi ni mwenye dhambi, Bwana nisamehe, Bwana nisaidie, oh nisaidie, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe Bwana. Hivi unafikiri wewe unakumbuka dhambi zako zote ulizozitenda?
Nikuulize, Mungu anasema hivi, ninyi mmesahau uovu mlioufanya, mmesahau uovu wa baba zenu, mmesahau uovu wa wafalme wenu na wake zao, mmesahau uovu wa wake zenu na uovu wenu wenyewe mmesahau. Ndiyo, wanadamu wote tunasahau. Wewe unakumbuka leo tu, jana, mwezi uliopita. Kumbe Mungu ana rekodi zetu tangu tulipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote tuliyoyafanya ambayo hata wewe ukumbuki wala sikumbuki, nilifanya zamani hizo, lakini mbele za Mungu bado ulikuwa ni uovu na unabaki kuwa uovu. Nyenyekee mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunyenyekee ndugu zangu, tunyenyekee. Ndio maana mabaya yanatupata. Mungu anasikia maombi ya watu wanaonyenyekea. Kuto kunyenyekea ni jambo baya sana. Haya, turudi pale katika Mambo Nyakati wa Pili sura ya 12 mstari ule wa 5 mpaka mstari ule wa 7. Tumeshaangalia hapo. Naye Bwana alipoona ya kwamba wamejinyenyekeza, neno la Bwana likamjia Shemaya kusema, wamejinyenyekeza, sitawaharibu. Tunakumbuka pia jinsi ambavyo Ninawi ilijinyenyekeza mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisema baada ya siku 40 Ninawi itaangamia. Lakini watu wa Ninawi walijinyenyekeza. Mfalme na watu wake wakavaa magunia, wakafunga siku 3, wakaomba, wakamlilia Mungu. Hata mifugo yao waliacha kuilisha kwa siku hizo. Mungu akaona jinsi ambavyo watu walijinyenyekeza, Mungu akagairi mabaya alikuwa ameyakusudia Ninawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale wasingejinyenyekeza wangaliangamia kweli. Lakini sio Ninawi tu. Mkumbuke Hezekia. Hezekia aliambiwa ugonjwa aliokuwa nao hatapona, atakufa. Biblia inaeleza jinsi ambavyo Hezekia aligeukia ukutani. Aligeukia ukutani. Alipogeukia ukutani, Hezekia akaanza kuomba. Oh, maombi yale yalikuwa ni maombi kujinyenyekeza. Hezekia aliomba. Aliomba, Hezekia aliomba maombi kujinyenyekeza. Ugonjwa ule ulikuwa ni ugonjwa wa mauti, kama jinsi ambavyo hata sisi tunaweza tukapata magonjwa ya mauti. Yako magonjwa ya mauti ambayo yamekusudia kabisa kutuua, lakini nakwambia iko nguvu katika kunyenyekea. Iko nguvu ya Mungu katika kunyenyekea. Isaya sura ile ya 38. Isaya sura 38 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 5. Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Alikuwa kwenye hatari ya nini? Alikuwa kwenye hatari ya nini? Hatari ya kufa. Yaani ilikuwa mauti waliokuwa wanamuona kwa jamaa, huyu basi tena. Hapa tuandae tu, tuangalie jinsi ya kumzika huyu. Huyu haponi. Kuna magonjwa unaweza kuona mtu anasema huyu haponi, hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Biblia ikisema akalia sana sana, ndugu zangu, kilio hicho hakikuwa cha kawaida. Alafu unajua kwamba alikuwa ni mfalme. Hebu waza, mfalme analia, ni kawaida? Sio kawaida. Mfalme akalia sana sana. Basi ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako Nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Haya yalikuwa ni maombi ya kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Yalikuwa ni maombi ya kunyenyekea, maombi ya kulia sana sana na machozi, kwamba mtu hakuna tumaini lingine. Najua kwa hakika Mungu kweli mimi ninakufa kama ulivyosema, sina uwezo kupingana na neno hili, lakini Bwana samehe uovu. Maana ameambiwa tengeneza. Tengeneza maana ni kwamba tubu uovu wako, tengeneza mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia akalia sana sana, akatengeneza mambo yake mbele za Mungu wake, akalia kwa machozi, akalia, akanyenyekea. Mungu akaona kunyenyekea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Akamtuma nabii Isaya yule yule kwamba rudi, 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 rudi kwa Hezekia. Nenda kaombea Hezekia, nimesikia maombi yake, nimeyaona machozi yake, nimeona kunyenyekea kwake, mwambie ninaongeza miaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, sikiliza. Mara ngapi tunapatwa na mambo ambayo ni mabaya? Ni mara ngapi tunapata maono? Maono. Utasikia tuseme, yani mimi niliona kwamba kweli atakufa, yani niliona. Uliona, lakini huna moyo wa ufahamu, huna moyo wa kunyenyekea. Kama ungaliona kama alivyoona Danieli, na baada ya kuwa ameona Danieli, kwa sababu alikuwa na moyo wa ufahamu na moyo wa kunyenyekea, kwa majuma matatu akaomboleza. Maana umeona msiba. Kama umeona msiba, omboleza mbele za Bwana, omboleza mbele za Bwana, nyenyekee mbele za Bwana, omba, omba. Huyu Mungu akiona mtu mwenye kunyenyekea, akiona mtu aliyesimama kwa ajili ya kujenga mahali palipobomoka, huyu Mungu ni Mungu anayeghairi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kungalikuwa kuna mauti kweli, mauti kabisa kutoka kwa Bwana, sio kwamba ni kweli umeona kama jinsi ambavyo Biblia inasema kwamba alichokuwa ameona Daniel ilikuwa ni jambo la kweli. Aliona jambo la kweli, lakini akanyenyekea kwa majuma matatu. Sisemi kwamba majuma matatu ndio muda wa kunyenyekea, hapana. Hezekia hapa ilikuwa ni swala la masaa tu. Ameambiwa atakufa, hatapona, akageuka ukutani, akaanza kuomba, akaanza kulia, akaanza kuomba. Ameambiwa tengeneza mambo nyumba yako, akalichukua neno lile vile vile akaanza kutengeneza. Tayari akajua kwamba kweli ameharibu mambo ya nyumbani kwake, ameyaharibu. Akatengeneza na Bwana, akatengeneza na Mungu. Oh, Mungu akiona kunyenyekea kama alivyosema, ndio maana anatuambia, kwa sababu hapendi yatupate, hapendi tuharibikiwe, hapendi tufe. Yeye anasema si unyenyekee tu, si unyenyekee tu. Oh, tukinyenyekea Mungu wetu anagairi, Mungu wetu anagairi mabaya, anatuponya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawi nayo ilikuwa ni nchi. Wakati mwingine Mungu anaweza kukusudia mabaya yaje juu ya nchi, kwa sababu ameona Mungu kwamba mabaya yanafanyika kuanzia kule juu kwa wafalme. Ni watu waliomwacha Mungu, ni watu wasiotenda haki, ni watu walio mbali na mapenzi ya Mungu. Mungu anaweza kukasirika na akaachilia mabaya yaje juu ya nchi kwa sababu hiyo. Ndio maana tunaweza kuona wakuu na wafalme wa Israeli walikuwa wanafunga, wanamrudia Mungu. Ninawi, mfalme alivaa magunia na mawaziri wake na watu wake na wananchi wote mpaka na wanyama wake, wakaomboleza mbele za Bwana, wakaomba, wakafunga siku tatu, wakaomba. Mungu akasikia maombi yao, Mungu akaiponya nchi. Hata leo bado tunatakiwa kuomboleza, tunatakiwa kunyenyekea, si tu kwa ajili ya mambo yetu wenyewe. Vita aliyokuwa ameiona Danieli haikuwa vita ya kwake yeye mwenyewe. Aliona vita inakuja juu ya nchi, aliona mabaya yanakuja juu ya nchi. Danieli hakuanza kulalamika, lakini yeye kama yeye akasimama mahali pake katika nafasi yake. Maana ikiwa Mungu alimuonyesha yeye maono yale Ni kwamba Mungu alikuwa anataka Daniel huyo achukue hatua. Mungu anapokuletea maono si kwa ajili ya kutangazia watu, nimemwona fulani yani amekufa na akifa, unaona? Yani vile vile nilivyokuwa nimesema, vile vile amekufa, si mmeona? Una akili wewe? Una ufahamu juu ya Mungu? Kwani unafikiri Mungu alikuletea ili uonekane kwamba wewe una kitu cha ziada? Mungu alikuletea maono hayo ili usimame mahali palipobomoka upajenge kwa kunyenyekea na kuomba katika jina la Yesu, ili mabaya hayo yasitokee. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nimekuwa askofu, yani nimeona kabisa hapa kanisani hapa watu wamekusanyika, alafu nikaona yani kuna jeneza kabisa, kuna ndio. Kama umeona kweli, kwani Mungu alikuambia uende ukatangaze? Mungu alikuambia uende ukaseme? Bwana anataka upate ufahamu huo na unyenyekee mbele zake, uchukue hatua, uchukue hatua kutafuta uso wa Bwana, kunyenyekea na kwa kulia sana kwa machozi na kuomboleza, ili mabaya hayo yasitokee katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Bwana alivyoweza kumponya Hezekia, ndivyo Ninawi ilivyopona. Lakini Mungu anavyotuangalia hata leo, anasema hata leo hawajanyenyekea watu hawa. Watu hawa hata leo hawajanyenyekea. Kuna matatizo chungu mzima hapa, tuna changamoto chungu mzima hapa, lakini hata leo hatujanyenyekea. Hata leo hujanyenyekea. Unasubiri nini? Unamsubiri nani? Unayemsubiri we ni nani? Hata leo hujanyenyekea. Yakobo sura 4 mstari wa 6. Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 6. Bwana anasema na wewe uchukue hatua, unyenyekee katika jina la Yesu. Yakobo 4 mstari wa 6. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Leo hatuna neema hapa. Unajua mimi yani mimi sina neema kabisa hii, sina neema kufanya hivi, sina neema kufanya hivi. Umejinyenyekeza. Mungu anawapa neema nani? Mungu anawapa neema watu gani? Mungu anawapa neema watu gani? Wanyenyekevu. Umenyenyekea mpendwa. Yani mimi siwezi kufanya hivi, siwezi, siwezi. Ipo neema ya Mungu, ipo neema mbele za Bwana, iko neema itokayo kwa Bwana. Hiyo inapatikana ikiwa tumefanya nini? Tumenyenyekea. Hakuna asiloliweza Mungu. Hakuna neno gumu asiloliweza. Wala hakuna jambo ambalo haliwezekani kwako wewe katika maisha yako. Umenyenyekea. Bwana Yesu atusaidie. Unyenyekevu ni uponyaji. Mfalme Yosia alikuwa mnyenyekevu wakati wake, akaiponya nchi yake na watu wake, ijapokuwa Mungu alisema mambo mabaya lazima yatokee kwenye hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliotangulia, wafalme waliotangulia na watu waliokuwako walikuwa wamefanya mambo mabaya sana. Walimwacha Mungu. Walimwacha Mungu wakaigeukia miungu. Mungu akasema nitawaharibu ninyi watu na hapa mahali nitapaharibu. Lakini alivyokuja Mfalme Yosia, Mfalme Yosia akanyenyekea mbele za Mungu, akaomba, akaomba na watu wake akawaambia, jamani tunyenyekee, Mungu ameshasema mahali hapa atapaharibu, tayari mambo yameshaharibika, tuombe. Wakaomba, wakanyenyekea. Unajua kilichotokea? Mungu akamtuma nabii wake. Akasema ni kweli nilisema nitapaharibu hapa mahali, lakini kipindi chako wewe Yosia haya mambo hayatatokea. Wewe na watu wako mtapita salama, utaingia kaburini salama, lakini baada yako sasa ndio hili jambo nitalileta, maana nimeshalinena. Unaona? Unaona? Hata kama kuna laana ya vizazi na vizazi, Si kuna mambo gani? Kuna mambo mabaya katika familia, kuna mambo mabaya katika nchi, kuna mambo mabaya. Lakini wewe ukinyenyekea, Mungu anaweza kukuponya wewe tofauti na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwako ikawa ni kwa namna tofauti. Ndio maana usiende kwa historia. Oh, unajua historia ya kwetu sisi ni watu maskini. Historia ya kwetu sisi ni watu ambao tunakufa mapema. Historia ya kwetu sisi ni watu ambao tunaugua. Wewe ukinyenyekea, hayo hayatakuwa kwako, yatakuwa kwa wengine. Wewe utapona katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mambo mengine unaona kabisa kwamba hapa ni mkono tu wa Mungu. Kwa nini mimi nimepona? Kwa nini mimi ninaishi? Wewe tafakari maisha yako. Tafakari kwenu, tafakari misiba ya kwenu, tafakari ndugu wa karibu wa kwenu au uliozaliwa nao au ukoo wenu. Wewe mtu wa Mungu utaona neema ambayo Bwana ameachilia juu yako. Utaona. Utaona. Mimi nyumbani nilikotoka tumezaliwa watoto 6. Dada zangu watano, mimi wa kiume. Kilichotokea ni kwamba walionizunguka wote wamekufa, mimi nimerukwa. Wa juu yangu wamekufa, nikarukwa mimi. Wa chini yangu wamekufa. Mimi ni nani? Mimi ni nini? Kwa nini? Kwa hiyo unatafakari hivi, unaona kabisa kwamba hii series, huu utaratibu wa mauti jinsi ilivyokuwa na kwenda utaratibu huu, lakini imefika kwako, hiyo namba ni kama imerukwa, imekwenda kwa wale wengine, wao wameendelea kufa namna hiyo. Unajua hapa huu ni mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mkono wa Bwana, wala sio kwamba ni ujanja au ni mkono wa Bwana. Kuna kitu ambacho kimemfanya Mungu amezuia jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Wao walikuwa hawajaamini, hawajaokoka, mimi nimeokoka. Na mimi katika familia mimi ndio wa kwanza kuokoka. Katika familia mimi ndio mtumishi wa Mungu wa kwanza. Yaani ni wa kwanza, kila kitu cha kimungu mimi ni wa kwanza, ni wa kwanza, ni wa kwanza. Kwa hiyo nikapata neema machoni pake Bwana. Nikapata neema machoni pake Bwana. Na ndivyo ilivyo. Wewe tafakari maisha yako, utaona hilo, sio mimi tu. Nataka tu nikustue, wewe hujapata muda wa kutafakari. Tafakari kwako, utaona kitu cha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Biblia yako sasa. Wafalme wa Pili sura ile ya 22 mstari wa 18 mpaka 20. Wafalme wa Pili sura ile ya 22 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Maandiko hapa sema, lakini yule mfalme wa Yuda aliyewatuma ninyi kumuuliza Bwana, mtamwambia hivi, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa habari ya maneno yake uliyosikia, kwa kuwa moyo wako ulikuwa mororo, nawe ukajinyenyekeza mbele za Bwana hapo ulipoyasikia maneno niliyoyanena juu ya mahali hapa na juu ya wenyeji wake, ya kwamba watakuwa ukiwa na laana, nawe ulizirarua nguo zako ukalia mbele zangu, basi mimi nami nimekusikia wewe, asema Bwana. Kwa hiyo tazama, nitakukusanya pamoja na baba zako, nawe utawekwa kaburini mwako kwa amani, wala macho yako hayatauona uovu huo wote nitakaouleta juu ya mahali hapa. Basi wakamletea mfalme habari tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema, wewe umelia, umejinyenyekeza, umeomba, haya mambo niliyoyanena kwamba yatatokea mahali hapa, wewe hutayaona. Bwana Yesu asifiwe. Mambo hayo mabaya wewe ukinyenyekea hutayaona, hata kama ilikuwa inaambatana na familia yako, hata kama ilikuwa inaambatana na ukoo wako, hata kama ilikuwa inaambatana na watu nyumbani mwako, wewe kwa sababu umenyenyekea hutayaona mambo hayo. Utakusanywa pamoja na baba zako katika wema wa Mungu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasemaje? Hata leo hawajanyenyekea. Yaani wanadamu tulivyo na mioyo migumu. Mungu anashangaa sana, yani. Anashangaa sana kwamba ni kwa jinsi gani sisi tunaosema tunamjua Mungu Bado inakuwa ni ngumu kunyenyekea. Watu ambao Mungu aliwatumia walikuwa ni watu wanyenyekevu. Ukisoma habari za kina Musa, Biblia inaeleza jinsi ambavyo Musa alikuwa mtu mpole wakati wake kuliko watu wote waliokuwako duniani wakati huo. Neno hilo mpole lina maana kunyenyekea. Ukienda katika Biblia za Kiingereza linatumika neno meek, M-E-E-K. He was very meek, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mpole sana. Hata pale Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alikuwa mnyenyekevu, linatumika neno hilo hilo kwamba alikuwa meek, alikuwa mnyenyekevu. Ndivyo alivyokuwa Musa, na ndivyo Mungu anavyojipatia watumishi wake. Watu wanaowatumia lazima wawe ni watu wenyekevu, watu ambao wanapondeka moyo, watu ambao wana ufahamu juu ya Mungu na tena wanamcha Bwana kwa hofu kutetemeka, wanaomba, wanaomba, wanajua kuna Mungu mwingine, hakuna mwingine kuwatoa hapo walipo, hakuna wa kumtegemea, hakuna namna yoyote ile ambayo wataweza kuona mambo yakienda vizuri, mambo ya kila siku. Ni Bwana ndiye ambaye anafanya kwa mkono wake. Mtu huyo atakuwa ni mtu wa kutafuta uso wake Bwana na kulia namna hiyo. Ndivyo alivyokuwa Musa. Musa, ukisoma Biblia utaweza kuona jinsi ambavyo wakati wowote alipokutana na mambo magumu alimtafuta Mungu wake, akawa anamuuliza Mungu wake kwamba ni mambo gani haya ambayo yanatokea na afanye nini. Hesabu sura ya 12 mstari wa 3. Kitabu cha Hesabu sura ya 12 na mstari ule wa 3. Basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Pole sana, alikuwa mnyenyekevu. Hii ni sifa ambayo Bwana anahitaji iwe juu yetu wote tumwaminio, ili tuweze kupata mema katika jina la Yesu. Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wenyenyekevu neema. Kwa nini Biblia inasema vijana? Vijana wanakuwa na kiburi sana. Vijana hizo nguvu wanazokuwa nazo na ujana wao huo inasababisha vijana kuwa na kiburi. Watu ambao mnakuwa hamuonyeki, yaani ninyi kupewa maagizo na kuyashika na kuyafanyia kazi ni ngumu sana vijana, huruka yenu. Na ndio maana Mungu atawaacha vijana kae katika hali mlionayo mpaka mtakapokuwa watu wazima mmejitambua, ndipo Mungu atakapowatumia. Lakini katika hali ya kiburi, katika hali ya kutokunyenyekea, tofauti na jinsi alivyokuwa Daudi. Daudi kijana huyu alikuwa mnyenyekevu, mtu ambaye alikuwa ni mcha Mungu, akiwa na hofu ya Mungu, na hata akawa anautafuta sana uso wa Mungu. Daudi maombi ya kufunga kwake ilikuwa ni kawaida. Ni mtu ambaye alikuwa anajinyenyekeza sana sana. Mungu akaanza kumtumia Daudi tangu katika utoto wake, katika ujana wake. Daudi akaanza kutumiwa na Bwana hivyo, lakini sivyo walivyo vijana wengi. Vijana wengi ni wabishi, vijana wengi sio wanyenyekevu, vijana wengi mna kiburi na mnakuwa chanzo cha matatizo, hata kuwafanya watumishi wa Mungu kuugua kwa ajili ya vijana ambao mko kanisani, Mungu awatumie, lakini ndio mnakuwa hovyo kabisa, hovyo kabisa. Na kanisa lenye vijana hovyo na lenyewe linakuwa hovyo hivyo, kwa sababu kama vijana wakiwa hovyo, kanisa hilo litakuwa la hovyo. Vijana ndiyo nguvu ya kanisa. Inategemea vijana hao ni vijana wa namna gani, ni wanyenyekevu au ni vijana wenye kiburi. Tukiwa na vijana wengi wenye kiburi hapa mna hii Biblia inasema kwamba Mungu anawapinga. Mungu anawapinga, na hapa vijana mnapingwa sana, naona. Vivyo hivyo ninyi vijana, Watiini wazee. Watiini wazee. Wazee haina maana mtu mwenye mvi tu, lakini wazee ni viongozi wa kanisa, wanaitwa wazee. Ninyi hamuwatii wazee wa kanisa, ninyi vijana hamuwasikilizi viongozi. Hicho ni kiburi, huko ni kukosa unyenyekevu. Maandiko yanasema kwamba Mungu anawapinga. Na angalia katika jeuri yenu mlio nayo, mnafanikiwa katika nini? Hamna mafanikio yoyote. Mnazurura zurura tu, mmechoka, mko hoi, hakuna kinachoonekana, hakuna. Mnasema mnatafuta, mnachotafuta kionekani. Mnatafuta nini? Kiko wapi? Mungu ndiye ambaye anawainua watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anayetuinua. Mungu ndiye anayetufanikisha. Mungu ndiye atupae nguvu ya kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufanikiwa bila Mungu. Yaani ni heri kama ungalikuwa hujaokoka. Kama hujaokoka, hiyo ni shauri nyingine, Mungu ashughulike na wewe kwa namna hiyo. Lakini umekuja ukajiorodhesha, ukampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, alafu uko ndani ya imani, sio mtii, jeuri, kiburi, umeshajiwekea handbrake. Mnajua handbrake? Kwenye gari kuna breki ya mkono. Yaani gari ikisimama hivi haitembei, unaweka breki ya mkono ili gari isiende mbele wala nyuma, ibaki hapo hapo. Ndivyo vijana mnachofanya, mnajiwekea handbrake, mnajiwekea breki, msiende mbele wala nyuma. Mnakosa unyenyekevu. Kanisa la namna gani hilo ambalo hatuna vijana unyenyekevu ambao hawaongezeki? Yaani huwezi kuwaongoza hao vijana, huwezi kuambia vijana kesho tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia, wakaja vijana tuna jambo hili, vijana hamna. Hamuwatii wazee, hamuwatii viongozi, hamulitii kanisa vijana. Sikiliza neno hili ambalo Bwana ananena ninyi vijana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Unyenyekevu sio mbele za Mungu tu. Tukiwa unyenyekevu hata sisi wenyewe kwa wenyewe hapa kanisani tutafanya nini? Tutafanya nini? Tutahudumiana. Leo kukiwa na jambo la kumhudumia mwenzetu hapa, kila mtu anatafuta njia yake. Mmekosa unyenyekevu. Sasa Bwana anasema kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, hicho ni kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana anasema unyenyekevu ni uponyaji. Ni uponyaji. Mithali sura ya 3 mstari 34. Mithali 3:34. Mithali 3 mstari wa 34. Hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa unyenyekevu neema. Unadharau wazee, unadharau neno la wazee, unadharau neno la Mungu, Mungu naye anadharau. Lakini wale wenyenyekevu, watu wanaojishusha, wanaojihesabu si kitu mbele za Mungu, hao Mungu anasema anawapa neema, anawatia nguvu zaidi, anawawezesha. Lakini sio hilo tu, hata mbinguni wanaoingia ni unyenyekevu. Mtu mwenye kiburi, jeuri, sugu, hataki kusikia, haambiliki. Wewe endelea na hiyo tabia, endelea na hiyo tabia, lakini ujue huna mbingu. Uko hapa kwa ajili tu ya kujiburudisha, lakini huna mbingu. Mbingu ni ya unyenyekevu. Angalia Isaya 57:15. Isaya 57. Wale lialia, wale watu naona kwamba lialia, hao ndio wenye mbingu hao. Hao ndio wenye mbingu hao. Isaya 57:15.
Maandiko hapo yanasema hivi: maana yeye aliye juu, aliyetukuka, huyo ni Mungu huyo, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Roho, yani kutoka ndani ya moyo wako, kutoka katika vilindi vya moyo wako, wewe ni mtu ambaye una toba. Na tena umefanya nini? Umenyenyekea. Umenyenyekea ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Kwa hiyo toba, maombi ya kunyenyekea yanaambatana na toba. Na kama tulivyoweza katika lile andiko, ni kutubu na kuziacha njia zetu mbaya, na kwa kumlilia huyu Mungu, huyu Mungu atatuponya. Hiyo mbingu tukiwa nyenyekevu tutaingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapokuwa ni watu ambao hatunyenyekea, Biblia inasema wamchukiao Bwana, yani watu walio kinyume na Mungu. Anasema watu kama wangenyenyekea mbele zake, hao watu wangekuwa mbali sana. Watu wasio nyenyekevu, kama wangalikuwa nyenyekevu toka zamani, kama ungalikuwa nyenyekevu toka zamani, Mungu anasema ungelikuwa mbali sana sana. Angalia Zaburi 81. Zaburi 81 mstari wa 15 mpaka 16. Ungekuwa mbali sana. Ungalikuwa na moyo wa kunyenyekea. Mambo mengi unayoyaona yaliyokupata yasingalikupata. Mungu angekuinua. Maana ni Mungu ambaye anawakweza wanyenyekevu, anawashusha wasionyenyekea, walio kiburi. Zaburi 81 mstari wa 15 mpaka 16. Laiti watu wangu wangenisikiliza. Laiti watu wangu wangenisikiliza, na Israeli angeenda katika njia zangu, ningewadhili adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu. Wamchukiao Bwana wangenyenyekea mbele zake, bali wakati wao ungedumu milele. Naam, ningewalisha kwa unono wa ngano, ningewashibisha kwa asali itokayo mwambani. Bwana Yesu asifiwe. Laiti tungalinyenyekea, tusingalikuwa watu wa kumchukia Bwana, maana ndio tunahesabiwa hivyo, sio wanyenyekevu. Yeye huyo Mungu anasema tungedumu milele, angetulisha kwa unono wa ngano, angetushibisha kwa asali. Oh, Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Amen. Na tusifanye kiburi. Mungu anatusihi sana tusiwe watu kiburi, yani tunajiwekea hand brake si wenyewe, tunajizuilia mema si wenyewe. Bwana anasema tumtukuze yeye Mungu wetu kabla hajaleta giza. Maana anasema anawapinga wenye kiburi, anawaletea giza wenye kiburi, wala hawezi kusikia maombi yetu. Na tena anasema anapoona mtu wa namna hiyo, anasema yeye Mungu roho yake inalia sirini, inalia sirini kwa sababu ya kiburi. Je, mahali pa namna hiyo tutafanikiwa kweli? Mungu anafunga milango yote. Utashangaa kila mlango unaogusa namna hii, mlango ni mgumu, kila jambo ni gumu, kila jambo ni gumu. Kumbe Bwana ameona kiburi kwetu, hatuambiliki, jeuri. Tunaona kwamba tunaweza tukasimama wenyewe. Huyu ni nani hata anihangaishe mimi? Huyu kiongozi ni nini? Huyu anajua mambo yangu mimi huyu. Afa ananiambia sijui nifanye hivi na hivi na hivi. Siendi. Siji. Unataka nije? Siji. Unaitwa huko siji.
Yeremia sura 13 mstari wa 15 mpaka 19. Yeremia sura 13 mstari wa 15 mpaka 19. Sikilizeni ninyi, kategeni masikio yenu, msifanye kiburi, maana Bwana amenena. Mtukuzeni Bwana Mungu wenu kabla hajaleta giza, na kabla miguu yenu haijakwaa juu ya milima yenye giza, na wakati mnapoitazamia nuru, kabla hajaigeuza kuwa kivuli cha mauti na giza nene. Bali kama hamtaki kusikia, roho yangu italia kwa siri kwa sababu ya kiburi chenu, na jicho langu litalia sana na kutoka machozi mengi, kwa kuwa kundi la Bwana limechukuliwa hali ya kufungwa. Mwambie mfalme na mama yake na mama ya mfalme, nyenyekeeni na kuketi chini, kwa maana vilemba vyenu vimeshuka, naam taji ya utukufu wenu. Miji ya Negebu imefungwa milango yake, wala hapana mtu wa kuyafungua. Yuda amechukuliwa hali ya kufungwa, amechukuliwa kabisa hali ya kufungwa. Mungu ndiye anasema hivyo. Watu wamefanya kwa kiburi. Mungu anasema amelia kwa siri, machozi yametoka kwa sababu ya kiburi. Amelia sana kwa sababu kundi la Bwana limechukuliwa hali ya kufungwa. Yaani Mungu anajua huyu mtu ameshaleta kiburi namna hii, tayari kanuni ile itafanya kazi, atachukuliwa huyu hali ya kufungwa. Huyu mtu ataishia pabaya. Mwambieni mfalme na mama ya mfalme, nyenyekeeni na kuketi chini, kwa maana vilemba vyenu vimeshuka, naam taji ya utukufu wenu. Miji ya Negebu imefungwa malango yake, wala hapana mtu wa kuyafungua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuwa na uharibifu, mambo yanakuwa ni magumu, milango inafungwa, mambo yetu hayaendi. Mungu ameangalia kiburi na kutokunyenyekea, kukosa usikivu, kukosa utii, kujitumainia mwenyewe. Ah, mimi nitafanya Bwana, yazuru nini? Bwana atusaidie sana. Mungu huyu anataka sisi tuwe wenyenyekevu, watu tuliopondeka moyo, watu tunaohofu na kuogopa kwamba huyu aliyetuumba, mwenye uwezo na nguvu na mamlaka ya kututowesha hata sasa mara moja hivi duniani, akaondoa pumzi yetu, huyu sio Mungu wa kumnyenyekea, huyu si Mungu wa kumwogopa, huyu si Mungu ambaye yatupasa kwenda mbele zake kwa kulia na machozi. Ikiwa Yesu yeye mwenyewe alikwenda kwa kulia na machozi mbele za Bwana, akijua kwamba huyu ndiye awezaye kumtoa katika mauti. Wewe ni nani ambaye unamtegemea mwingine kukutoa katika hali ulionayo? Ni nani unayemtumainia akutoe katika mapito unayopitia, katika changamoto ulizonazo? Nyenyekeeni chini ya mkono wake hodari. Tunyenyekee chini ya mkono wake hodari. Hata sasa huenda milango imefungwa, milango imefungwa, miji ya Negebu imefungwa malango yake, hapana mtu wa kuyafungua. Yuda amechukuliwa hali ya kufungwa, amechukuliwa kabisa hali ya kufungwa, na hakuna namna. Ikifikia hapo, ujue yatupasa kunyenyekea mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndugu zangu wanadamu ni viumbe tulioumbwa. Mungu ametuwekea mipaka, na tena Mungu anataka sharti tunyenyekee mbele zake. Waangalie wanadamu wote ambao walidhani kwamba wanaweza kusimama kwa nguvu zao na kwa uwezo wao na kwa fedha zao. Angalia mwisho wao. Angalia mwisho wao. Usiseme tu kwamba huyu kafanikiwa, huyu, angalia mwisho wao. Mungu alikusudia wote walio viumbe vyake, wote aliowaumba wanadamu, wanyenyekee chini ya mkono wake hodari. Je, si zaidi sana wewe unayesema unamjua Mungu, unamwamini Kristo, Si zaidi sana wewe? Maana hao wengine kwa namna zao, kwa imani zao na kwa dini zao, wanajuhudi sana ya kutafuta kunyenyekea mbele za Bwana. Wanajitahidi. Wengine wanakwenda katika ibada mara 5 kwa siku, wanatafuta kunyenyekea mbele za Mungu. Je, si zaidi sana wewe unasema ni mwana wa Mungu? Si zaidi sana kwako wewe? Nyenyekea chini ya mkono wake hodari, Bwana apate kukuinua, Bwana apate kukukweza. Yeye anawapinga wenye kiburi, watu wanaotumainia nafsi zao na vitu walivyo navyo. Na Bwana akusaidie katika hili, katika jina la Yesu. Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Njoo mbele za Bwana, mwombe Mungu. Mwombe Bwana, nisaidie, niwezeshe. Kwa nguvu zangu siwezi. Omba. Paza sauti yako. Mwambie Bwana, nahitaji roho ya ufahamu, roho ya kunyenyekea. Mungu nibadilishe. Ni kweli mimi nimekuwa ni mtu najitumainia mwenyewe. Ni kweli mimi sijaona haja ya kunyenyekea. Ikiwa Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu alinyenyekea, mimi na wewe ni nani? Mimi na wewe ni nani? Paza sauti yako, omba.